Nini. Ila maelekezo mwenyewe mtoto nikimbana anaitikia ndio. Nilikuwa nalazimishwa. Na kwa nini umelazimishwa kwa kubali? Kwa nini kama ulikuwa unalazimishwa, kwa nini wewe usije kuna nini kutoa taarifa mapema? Kuna mtu anitishia maisha. Nilikuwa naogopa. Na mimi nilikuwa sijui kama kuna mazingira hayo yanamtokea. Sababu mimi naishi huku, yeye anaishi Kiyangu.
Mlikuwa mnawasiliana lakini na mwanao?
Tunawasiliana. Akiwa hana hela ya kula, hana hela, anakuja hapa. Na mwenyewe nikimwona siku ngapi hayupo, mimi nakwenda kule. Namuulizia watu wenzake wanamtafuta. Mama yako anakuita, vipi, umeamkaje? Unaendeleaje? Umekula? Ndiyo, baba ameacha hela, unga ameacha nini?
Kabla ya tukio la juzi mliwasiliana?
Kabla ya tukio la juzi. Kabla ya tukio la juzi mimi sijawasiliana naye kama siku tatu nyuma.
Siku tatu. Lakini kabla ya hizo siku tatu mlishawasiliana huko nyuma.
Anakuja anashindaga hapa siku zote, anashinda hapa. Anaenda kushinda kwa mamake mdogo. Jioni mimi naondoka, haya. Anaondoka.
Hapa alikuwa na uwezo wa kulala au alikuwa hataki kulala hapa?
Hapa uwezo wa kulala kwa sababu kulikuwa yani chumba kilikuwa kuna chumba tu kimoja ambacho kuna kaka yake ambaye mtoto wa mume wangu. Ndio kalala, lakini kulala hakuweza kulala kutokana na kule ameachiwa ile nyumba yuko peke yake. Kwa hiyo baba akisafiri yeye pale ndio yuko yeye kama yeye kuangalia pale nyumbani.
Nilikuwa namaanisha kwamba kwa sababu maelezo yake kwamba alikuwa anatishwa na nini. Sasa nilikuwa naangalia kwamba uwezekano wa yeye kukimbia kule akaja akajificha huku, kwa maana ya kuepuka hili tukio, nilikuwa nashindwa, yaani najaribu kuwaza hivyo.
Kushindwa yeye kwanza ile swala la kunielekeza mapema. Yaani angelileta mapema sisi wenyewe tungechukulia yule baba tumchukulia hatua na yani kwamba tujue kwamba kwa sababu gani anamtishia mtoto. Na vile vile tungemchukua mtoto tukakaa naye. Kwa sababu hapa mimi nipo. Kule juu kuna kibanda cha mamangu mzazi, kuna chumba, kuna kaka yake boda boda kule. Angeweza tu kukaa naye, kulala naye. Na hisia vibaya, ni aibu kubwa sana. Yaani mwenyewe toka jana toka asubuhi hiyo sijakula kitu chochote mpaka sasa hivi niko jinsi nilivyo na uchungu na huyu mtoto. Yaani kwamba sio kwamba najipendelea, sio silipendelei. Na huyu baba naomba achukuliwe hatua. Akafungwe tu. Kwa sababu ni mtu ambaye wa kuangamiza maisha ya watoto wa wenzie. Yaani sijafurahia hata kidogo. Roho inaniuma. Lakini jambo limenichoma na limenikwaza mimi mpaka ndugu zangu wote.
Mtoto mwenyewe ulivyoongea naye kama anajutia au unamwona yuko katika mazingira gani wewe mwenyewe unavyomuona?
Mimi mwenyewe ninapoongea naye anajutia na vile vile ananiogopa hata kuniangalia usoni nikiongea naye. Sababu muda wote mimi ni mtu wa kumuelekeza kitu namuelewesha kwanza taratibu, nikiona huyu anielewi huwa namfokea. Unaona? Kwa hiyo mwenyewe hapo tu ananiogopa tu hivi. Ni mtu wa hasira, lakini nikaona nikichukua hatua mkononi itakuwa na mimi mwenyewe sio jambo zuri, na vile vile mimi mwenyewe nitakuwa na matatizo. Japokuwa ninaongea naye chakula iko, lakini rohoni kusema kweli inaniuma sana. Sijalizika kabisa kwa kitendo kama hiki.
Na ni kweli wewe kwa namna alivyokupa maelezo yake umetosheka kwamba ni kweli alikuwa, yani kwa mazingira ambavyo umeyaona wewe kwamba kweli alikuwa ni anafanya kwa kuogopa hizi mara zote, si alikuwa anakosa kweli namna yote ya kuweza kumkwepa?
Mimi kwa hilo siwezi kujua kwa sababu hii swala nimelipata tu ghafla hivi jana. Sijajua toka hapo mwanzo ni alikuwa na mitindo hiyo au vipi. Lakini katika kumuuliza ndo akaniambia hivyo nilikuwa natishiwa. Na kuuliza wenyewe mwenyekiti, huyu mtendaji amesema huyu baba ndo kazi yake, sio kwa mtoto wako tu. Kwa hiyo wale majirani walivyoangalia swala wameshindana nalo, ndio maana wakaamua kupiga simu kwa nani? Kwa mtendaji, ndo akaja pale. Kwa hiyo majirani wa ule mtaa wanajua ile kazi ya yule baba. Yaani watoto tu wa kiume hawa wadogo wadogo ndo kazi yake kwa walawiti. Nilivyoelekezwa jana na mtendaji wa kata ile kule Ligula.
Wewe mama, labda ungetamani nini hasa kifanyike kwa huyu ambaye amemfanya vibaya mwanao?
Mimi ninachokiomba huyu baba asiachiwe ndani, achukuliwe hatua na afungwe tu, kwa sababu hataichiwa leo, kesho atamchukua mtoto mwingine zaidi ya kwangu mimi, atafanya yale sasa, kama umeona ameshazoea. Achukuliwe tu hatua ya kisheria.
Sawa. Pole sana.
Mimi nashukuru, asante, ila linanikwaza sana, moyo unaniuma, naumia sana.